Yes, bwana mambo vipi? Welcome once again ndani ya Fad Media. Kama hujatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram bwana, na kusisitiza nenda kwenye Instagram na Facebook page zetu tunafahamika kama Fad Media TZ, lakini pia nenda ka subscribe YouTube channel yetu kule YouTube tunafahamika kama Fad Media, na kwenye pia huko unaweza kutupata. Subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, usisahau kuacha comment zako na like zako nyingi kabisa kadri uwezavyo. Hii ni sauti ya mwana wa mfalme King Geta, na leo tunakuletea habari za kiburudani kama kawaida yetu vile kutoka hapa kwetu 255 Tanzania, na leo tumekutana na official DJ wa Nuhu Mziwanda.
Mimi naitwa DJ H-Boy TZ.
Bwana, tungependa kufahamu kwanza Nuhu Mziwanda anapokuwa ile backstage, kwanza vibe lake kabla ya kupanda stage inakuwa vipi?
Vibe la Nuhu sio la kitoto. Kama unavyojua Nuhu ni msanii mkubwa ambaye akikaa kwenye stage, akisimama kwenye stage anacheza na watu wa aina tofauti. Wawe wazee, watoto, wakubwa, kina mama, wote anacheza nao. Kwa hiyo Nuhu ni msanii ambaye akisimama kwenye stage anaamsha yake. Yeah.
Ya, ni anapokuwa anakupangia playlist yake ya ngoma zake ambazo anataka kwenda kuzicheza, ni ngoma ipi ambayo huwa haikosekanagi kwenye playlist yake?
Nyimbo ambayo haikosekani kwenye playlist yake ni Msondo, Msondo Ngoma.
Msondo Ngoma. Na ni vibe ipi ambayo yani kuna show ambayo shaka kwenda ukapiga, yani ukaona Nuhu huyu sio yule mfahamu mimi, yani amekuwa Nuhu mwingine, yani show imechafuka?
Nuhu kila anapoenda kuperform huwaga ni mtu ambaye anasepa na kijiji, yani kifupi. Yani hakuna show ambayo ishakwenda kufanya show kwa sema hii show ni ya kinyonge, no. Kila show anaenda kuperform lazima amshe. Hakuna show ambayo kwenda kupiga kwa sema ni show ya kitoto, hapana. Yeah.
Leo mpo Rock City Mwanza hapa, mnakwenda kutuburudisha, mnakwenda kutupatia show ya kibabe. Mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba wana Mwanza wote wanaweza kuburudika kwa ufasaha, yani wanaweza kuburudika, wanapata burudani ya halisi ya Nuhu Mziwanda mwenyewe?
Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Mtanzania hajutii kile kiingilio chako ambacho amekitoa. Kwa lazima tunapopanda kwenye stage lazima tuamshe. Wewe mwenyewe nadhani utakuwa shahidi na utashuhudia kile ambacho kinaenda kutokea muda sio mrefu.
Ya, tutaweza kushuhudia performance ya Msondo Ngoma tena kwa mara nyingine?
Hiyo ni lazima, haiwezi kupingika. Yani hiyo ni lazima, haipingiki.
Show yako ya mwisho wewe hapa Mwanza na Nuhu Mziwanda ilikuwa ni ipi?
Ni muda kidogo.
Ni muda. Ni vibe ipi ambayo unaweza kuikumbuka ama tukio lipi ambalo ukikaa ukalikumbuka ndani ya Rock City unafikiri round hii linaweza kujirudia ama linaweza kama maradufu ya lile?
Hii yenyewe sitaki nisemee sana, lakini mimi najua tu akipanda kwenye stage hii sio ya kuhadisia.
Okay, tuna ngoma kama Msondo Ngoma tunaona inafanya vizuri, JK Shupa pia tumeona ni miongoni mwa ngoma ya zamani lakini bado zinafanya vizuri zaidi. Ni kwa ngoma hizi mpya ambazo sasa ameweza kuzitoa, tuna hii ngoma ambayo ametoa na Stamina, pia kuna ngoma ambayo ametoa kwake Saudia. Ni ngoma ipi hizi mpya ambazo unafikiria yeye mwenyewe automatically akiingia jukwani pale kitachafuka?
Nteke ambayo amefanya na Stamina.
Ni miongoni mwa ngoma ambazo anazikubali vibaya.
Yeah, itafanya vizuri pia.
Basi ukiachana na ngoma ambazo anazikubali yeye, wewe kama DJ ni ngoma ipi ambayo kwake hata kama yeye asipoiomba lakini mwishoni ama mwanzoni lazima tu
Anamelemeta.
Anamelemeta. Kwa sababu gani?
Ni ngoma ambayo iko vizuri na ni hiti pia na inafanya vizuri.
Bana, tuwakaribishe Rock City, lakini pia tutarajie show ya kibabe kama ulivyotuahidi.
Hiyo ni kama kawaida mzee wangu. Wala hatutaki kuongea sana. Yeah.
Neno la mwisho kwa wadau, kwa wana Mwanza, kwa wana Fad Media, lakini pia kwa mashabiki wa Nuhu Mziwanda.
Cha msingi wasiache kusubscribe kwenye YouTube ya Fad Media ili kuangalia kitu ambacho kinaenda kutokea. Mimi najua ni kitu ambacho kinaenda kufanya vizuri na kitu sio kitu cha kitoto. Yeah.
Yes, bwana, endelea kukaa na Fad Media kuanzia mwanzo wa show, kabla ya show, katikati ya show na hata mara baada ya show.